Watanzania njooni hapa mkataze mama yenyu kuingilia familia za wenyewe. Sawa, hii si ile wakati wa kitambo ati ulikuwa unaona watoto wa neibati hawana nidhamu, unaanza kuenda kusema wenye uta we, kila mtu achunge watoto wake. Sawa sawa. Mama Samia Surumbwenya, uchunge watoto wako. Kila mtu akae na watoto wake. Sisi ni watoto wa single father. Wewe kama single mother, kaa na watoto wako. Msituletee hizo feelings. Sasa mmeanza kuwa marafiki. Mmeanza kuwa marafiki na baba taifa. Sasa wewe juu mama, wewe ni mama taifa, unadhani sasa issue zenyu utazileta kwa watoto? Don't include us. Usitujumuishe. Pamoja hadi hapo Nongwe hii. Mama Surumbwenya. We, kila mtu akae na watoto wake.
Siaka, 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 siaka. Kama huko Kenya mwafanyaje?
Naam, tunatingisha kifua.
Kifua.
Naam.
Oh, ndio kina inaitwa siaka siaka.
Naam.
Acha nikijiekelea hapa. Ni utani tu. Naam, leo hii nchini mwetu tumetembelewa na rais kutoka nchi jirani almaarufu Kaongo. Ningependa uweze kupeperusha mkono? Naam, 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 naam. So dakta. Jua nilikuwa nimeongea na yeye akaniahidi kwamba, akanipa ahadi kwamba atakuja asubuhi ila amekuja jioni. Eh? Nashangaa hadi masaa ni kitu cha kudanganya mtu. Si kitu cha kudanganya mtu. Naam, nimembana hapo hivyo chooni tukaongea na yeye kuhusu hawa watoto ambao wanatusumbua. Wanaitwaje wale?
Gen Z.
Naam.
Gen Z.
Gen Z. Kaambia kwamba watoto wakinisumbua mimi nitawafinya mtolom, oh, nitawapiga mkwaju. Na wakija huko juu Kenya pia wapige nini? Mkwaju. Ama nipe kamnyeso. Nipe kamnyeso. Naam. So daktari. Wewe nimekumba maji vipi?
Ah, umeomba kamnyeso mama.
Ha?
Umeomba kamnyeso.
Nasikia hii ni lini chaguo la mwindaji?
Ha?
Chaguo la mwindaji yani Hunter's Choice.
Ah, hapana. Hiyo nayo tunakunywaga KC huko Kenya.
Oh, huko mnakunywa KC?
Eh.
Hapa sisi kwetu Tanzania tuna TC. Na nimesikia rais wa nchi jirani, nasikia pia amekuja akazindua miradi zingine hapa hivi ambazo hadi nashangaa, unajua inakaa ni uongo sana. Nasikia anazinduaje mradi hapa hivi, amevusha uongo toka nchi jirani, akavuka boda akaileta hapa hivi. Nashangaa sana. Na acha niweze kumwalika aje aweze kutoa pia hiyo hotuba yake. Rais, njoo katika ubora wako uweze kutu kaongo kaongo yani.
Guys, welcome back to our YouTube channel. So kama kuna kitu yenye mimi najuanga tu like yani Wakenya wachokozi wangu by the way. Na another thing, this is the president of Tanzania bana. Unajua ni kama amezoea Wakenya. This is not the first time ana mention tu Wakenya tu hivi hivi. So definitely Wakenya wamejaa ngori. Alafu unajua kama kawaida Wakenya hakuna kitu wanaogopanga. No, these people are very fearless bana. So si content, si nini, si nini wanawatolea bana. Anawaambia bro, listen and listen carefully. Never never mention Kenya again. Like unajua Samia by the way, sijui what's the problem with you guys. Hata kama mlikuwa na meeting mkaongea nini nini, like you didn't have to mention Kenya. And as much as especially unajua Wakenya wanakuwaga issue na wewe. So wewe una mention watu wenye like they don't fear anybody. Kama president mwenyewe ndiye anatakiwanga huku, sasa wewe ndio sasa unataka kupatiana advice nini nini venye utatreat wa Kenya, alafu you mention them. The biggest mistake that Samia did was to mentioning Kenyans. Una mention tu wa Kenya tu venye unataka. No, no, no. Kenyans have said no. You will never do it again. So they're showing you that they are fearless. They don't fear anybody. Kwa sababu hata Kasongo mwenyewe ananyoroshwanga huku na amezoea by the way. Amezoea kunyoroshwa huku hata asemangi kitu. So I want you to listen to some of the Kenyans reaction and also content creation, then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to support.
Tanzania, msipokaa rada eti mnasikiza huo morio, mtapata Tanzania imekuwa Kenya. Halo. Walai sikudanganyi. Hiyo Tanzania, niendeleeni kusikiza umorio, mnaona ni kama sisi ni mafala. Mnaona sisi ni mafala. Wa Tanzania, nisikizeni, niendeleeni kusikiza huyo morio, atawaingiza box. Sisi hawezi tuingiza. Kwanza nyinyi vile nasikia mjasoma. Oho. Oho. Kwanza hata kuja akiwaongelesha kizungu. Eti atawafunza.
Samia Suluhu, nimeona eti umekuwa advisor wa Kasongo vile mtadili maGen Z wa East Africa. Nataka nikuambie, hii Kenya sio East Africa. Kenya ni tofauti. Kenya sio Tanzania. Kenya sio Uganda. Kenya ni Kenya. Na Kenya huwezi pangia, my friend. Samia, kaa kwako. Kama we yako imekushinda, wachana Kenya. Sisi maGen Z wa Kenya tuko tayari kudili na huyo Kasongo mwenye unasema hatuwezi. Tutadili na yeye. Na mkikuja nyinyi wote watatu wa East Africa, tutadili bado na nyinyi wote.
Wewe Mama Suluhu Hassan,
Standard 8 ile ya Tanzania ulipata max 80. Mimi nimepata 277, nimekupika. Don't lecture Kenyan. Sisi ni watu werevu. Usituone tumenyamaza ufikirie sisi ni wajinga.
Ni wa Kenya. Hakuna mahali utatupeleka. We are free to talk. Una deport.
Alafu mnataka kusema ground hainisikii. Mimi nasikiza ground ama namna gani? Asubuhi na mapema.
Mimi ni mrembo wewe.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia. Game ikaisha. Maana soko
Ama namna gani?
Hivyo hivyo.
Ati sisikizi ground.
Unasikiza ground, mheshimiwa.
Sisikizi ground.
Unasikiza.
Why am I here?
Karibu sana mheshimiwa kwa hii show yetu ya Suthe Experience. Itakuwa 12 September pale KICC. Karibu sana mheshimiwa. Mheshimiwa, kitu tunataka ni support yako.
Kitu ya kwanza. Amenitendea.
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 Amenitendea. Kweli amenitendea.
Ama namna gani? Kitu cha kwanza. Si kuna Suthe Experience.
Yes.
Naenda kulipia watu 1 billion tickets.
Tuko nayo. Tuko nayo.
Bas, bas, bas. Katika kila county nita make sure kila mtu ateti kwa sababu bei ya nyanya juu kuna Suthe Experience.
Hey.
Na kutoka leo Kamisi ndio itakuwa entrance katika Suthe Experience.
Kampuni tuliangusha.
Ama namna gani?
You know, for you to become a Kenyan president bana, inafaa ukuwe na a lot of courage, eh? A lot of patient, a lot of juu hata Kasongo time yenye aliingia first time alikuwa na issues mingi sana na Wakenya, but in the meantime alizoea, kwa sababu Kenya lazima uzoee bana. You have to, lazima ukuwe tuna hiyo, lazima uzoee tax, sijui nitaiita aje, eh? Kwa sababu Kenyans wanakuwaga like human beings wengine hata you don't even know what they will come up with it next. Unakaa tu hivi unasikia pap, JMO ametoa kitu. Pap, Mwakaya ndio huyo. Like they don't fear anything. Yeah? They don't fear, they are fearless. Sasa Tanzania ni utatuambia venye tutakaa huku Kenya? Ah, hiyo ni ngumu bana. Me, I know maybe wange discuss then they keep quiet. And it's a good thing that he also talked about it, kwa sababu now Kenyans know what is the might be the plan of Kasongo in 2027. So well and good, it's a good thing you talked. Hiyo kiherehere ya mdomo pia haikuangi mzuri saa zingine. Ni mbaya. Otherwise guys, tell me your opinion down there on the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, and if just in case you want to support this YouTube channel, that is the till number. If you like my content, that is the till number there, 3652967. You can send from 10 shilling, 100 shillings, 1 shilling. I will really, really appreciate. See you in the next video. Goodbye.